Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya wapiga kura juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji wa harakati za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kukamilisha majukumu yake yaliyopewa kwa mujibu wa sheria. Kipindi cha mwisho juu ya masuala ya uchaguzi tulizungumzia dhana ya uchaguzi mdogo, sababu za uchaguzi mdogo, kwa nini uchaguzi mdogo ufanyike na kitatokea nini kama uchaguzi haukufanyika. Lakini ili tuweze kufanya uchaguzi basi kama tume tutapokea wagombea ambao watatoka katika vyama mbalimbali ambao watakuja kugombea ili kujaza nafasi ile ili wananchi wa maeneo yale waweze kupata wawakilishi. Kama hivyo ndivyo, niwakumbushe kwa ufupi kabisa sifa za mgombea wa uwakilishi na mgombea wa udiwani kwa mujibu wa sheria. Sheria ya uchaguzi, ukienda katika sheria ya uchaguzi katika kifungu cha 44, lakini ukienda katika katiba katika kifungu cha 68 inaeleza sifa za mgombea wa uwakilishi. Ni kama hizi ambazo nazitaja sasa. Namba moja au sifa ya kwanza, takiwa kwanza kuwa ni Mzanzibari aliyetimia umri wa miaka 21. Nikisema ametimia manake kuanzia miaka 21 na kuendelea, lakini awe anaweza kusoma lugha ya Kiswahili. Maana kama pameandikwa pahala basi aweze kusoma bila ya matatizo lugha ya Kiswahili, lakini kusoma na kuandika. Lakini kuna watu kwamba kutokana na sababu za kiulemavu basi hawezi kusoma au hawezi kuandika, lakini awe anaweza kuzungumza hiyo lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile awe ni mwanachama wa chama cha siasa au awe amependekezwa na chama cha siasa. Lakini vile vile awe hazuiliki kugombea kutokana na sababu za sheria nyingine. Lakini vile vile anatakiwa kwamba andikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, na kama hajaandikishwa basi awe angalau na sifa za kuandikishwa. Kwa hiyo hizi ndio sifa za mgombea wa uwakilishi. Lakini mgombea wa udiwani ana sifa kama hizo, isipokuwa kuna sifa moja ya ziada ambayo nitaitaja mwisho. Kwanza anatakiwa awe Mzanzibari, ametimiza umri wa miaka 21, au ameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, au ana sifa za kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Awe anaweza kusoma, lakini ikiwa hawezi kusoma kwa sababu ya ulemavu basi awe anazungumza lugha ya Kiswahili. Lakini jingine, awe mwanachama wa chama cha siasa au ni mgombea ambaye kapendekezwa na chama cha siasa. Kwa hiyo lazima anatokana na awe anatokana na ridhaa ya chama kwa wanachama au kwa vile chama kitampendekeza. Lakini awe ni mkazi wa kawaida. Hii ndio sifa ambayo inamtofautisha mgombea wa udiwani na uwakilishi. Awe ni mkazi wa kawaida wa eneo la mamlaka ya serikali za mitaa ambazo uchaguzi unafanyika. Lakini na vile vile ya mwisho, awe hazuiliki kugombea uchaguzi kutokana na katiba na sheria nyingine. Sasa hizi ndizo sifa ambazo wagombea hawa au vyama vinatakiwa kuzingatia ili kuepukana na kuwa na wagombea ambao hawana sifa. Waziangazie vizuri sifa za mgombea wa uwakilishi ambazo zimeelezwa katika kifungu cha 68 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 44 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Lakini vile vile sifa za diwani zinapatikana katika kifungu cha 45 cha Sheria ya Uchaguzi ya mwaka 2018. Sasa ili kwamba Vyama kuepuka ile kuja kukosa wagombea kutokana na kwamba kutokuwa na sifa baada ya kuwekewa pingamizi. Kwa hiyo natakiwa wazingatie vizuri katika uteuzi, ambao usiteue mgombea ambaye hajui kusoma, kuandika au hafahamu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utakuwa lakini vile vile kama mgombea hatakuwa Mzanzibari au atakuwa akapendekezwa na chama au hana sifa za kuandikishwa au hakuandikishwa, kwa hiyo mgombea huyo atakuwa ana sifa. Ni matumaini yangu kwamba wale ambao wanaona wana sifa hizo basi watashiriki katika michakato ile katika vyama vyao kupatikana mgombea mmoja ambaye atakayewakilisha chama na hatimaye kampeni ya kistaarabu na kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo hayo sasa wanapata viongozi kwa ajili ya kuwakilisha katika vyombo vya kutunga sheria na vyombo vya maamuzi, kwamba maslahi ya wananchi wa maeneo yale nayo yaweze kuzingatiwa katika uamuzi. Asante.